Ujambo mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, na karibu kwenye neno la himizo jioni ya leo. Jina langu ni Benson Mwanza, na hili neno la himizo nataka tusome kwenye kitabu cha Isaiah 43, Isaiah 43. Nitasoma mistari kadhaa pale kuanzia mstari wa 18 na ambao ninalenga zaidi ni 19, lakini tuanze 18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Msikilizaji, jioni ya leo hili neno lake Mwenyezi Mungu, na wengi wetu tumekuwa katika hali ngumu, tumepitia katika maisha ambao ni magumu, haswa kutokana na tangia COVID-19 yaanze mwaka uliopita. Wengi wamekuwa na maswali chungu mzima, mpaka wengi wakaona kana kwamba Mungu amewaacha. Lakini jioni ya leo nimekuja kuzungumza na wewe, nimekuja kukutia moyo, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu na ambaye anafanya mambo yake na mambo ambayo mwanadamu hawezi akayafanya. Na hapa tumesoma, unaona pale anaanza na kusema hivi, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili neno anazungumza na wateule wake. Hapa ndio alikuwa anazungumza na wana wa Israeli, lakini enzi tulio anazungumza na sisi kwa sababu alituokoa, kwa sababu tulimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na pale tukafanyika wana wa Mungu na watu wateule. Na hivyo anatuambia hivi, tusiyakumbuke mambo ya kwanza, mambo na ambao tulikuwa tunayafanya. Kunaweza kuwa kuna maisha ulikuwa unayaishi na huenda yalikuwa bora zaidi kuliko haya unayoyaishi tangia uokoke. Na anatuambia hivi, tusiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani, kwa sababu haya mambo kuna uwezekano huenda yalikuwa mazuri na hata zaidi kulingana na wewe kama mwanadamu. Na pale Mungu anatuonya na anatuambia hivi, tusiyakumbuke hayo mambo wala tusiyatafakari. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatuambia hivi, anatenda neno jipya katika maisha yetu. Ndio ni kweli umeachishwa kazi, ndio ni kweli hiyo ndoa imekuwa na panda shuka, ndio ni kweli mambo na ambayo ni ya kushisha moyo yamekuwa yakihusika, yamekuwa yakikukumba wewe, lakini Mungu anasema hivi, tazama ninatenda neno jipya juu ya maisha yako wewe, na ambayo umekuwa ukilia na ambayo umeishi na maswali kwake huyu Mwenyezi Mungu. Umekuwa ukimuuliza, niliokoka nipitia ya maisha, niliokoka niwe na hili na lile, lakini Mungu anakuambia hivi, usiulize hayo maswali tena, yaani usiyakumbuke mambo na ambayo ni ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Ndiyo huenda yalikuwa mazuri zaidi kama mwanadamu, lakini anakuambia hivi, tazama sasa ninatenda neno jipya. Kuna jambo na ambalo ninaenda kulitenda. Chako ni kuniamini mimi kama Mungu wako, chako ni wewe kulitii neno langu, chako ni wewe kuwa na uvumilivu, chako ni wewe kunyenyekea. Sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Kwa sababu Mungu anaenda kutenda mambo mapya katika maisha yako. Ndiyo, katika hiyo nafasi anaenda kuibua, kufungua nafasi nyingine kwa ajili yako. Anaangalia hivi, anasema hivi, nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Ndiyo, umefika mwisho. Unaangalia unasema, hapa liwe liwalo, kumekauka. Hiyo ndo lugha tunatumia pale mtaani, kumekauka kabisa. Ni wapi hapo pamekauka zaidi ya jangwa? Na Mungu anakuambia hivi, nitafanya njia hata jangwani. Kumaanisha si rahisi kufanya njia jangwani, ni jambo ngumu zaidi, maana kuna mchanga, kumekauka, ni changarawe tupu, na pale hakuna chochote kinaweza survive pale. Lakini Mungu anasema pale katika hilo jambo, ndio umeachishwa kazi, ndio hiyo biashara imeenda chini, lakini Mungu anasema hivi, nitakufanya ufanye faida, ndio nitafungua nafasi nyingine mpya za kazi, utapata kazi, utapata nafasi zingine. Chako tu ni kunitumainia, chako tu usiyakumbuke mambo ya kwanza, usianze kunifananisha, usimfananishe Mungu na mambo ya dunia, usimfananishe Mungu na yale aliyokutendea hiyo jana.
Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema ninataka kutenda jambo jipya katika maisha yako, jambo na ambalo utanitukuza, jambo na ambalo utainua mikono na useme kweli ni Mungu ametenda. Anaendelea kusema mito ya maji nyikani. You can imagine, nyikani ni mahala ambapo hata vyanzo vya maji hamna, lakini Mungu anasema katika hiyo hali ngumu nitatoa maji pale, yaani nitatoa uhai. Hiyo hali yako imeonekana imekufa, hiyo hali yako imeonekana imefifia, Mungu anasema ataleta uhai tena. Mungu anasema ataleta mito ya maji nyikani. Maji ni ishara ya uhai, msikilizaji, na Mungu anatuambia hivi. Najua nyakati nyingi unaweza uliza, Ben, wewe unaongea aje Ben? Wewe hujui mambo ambayo ninayapitia. Najua ni rahisi kukwama maishani. Wengi tulikuwa na matarajio mengi, wakati tunapitia mambo ya kutuvunja moyo, mambo na ambayo yanaturudisha nyuma. Tunapojaribu mambo hata hayafanikiwi, unapata tulikuwa na ndoto za maisha lakini hazikutimia, na tunaona tumefika mwisho, tunaona hatuna mbele wala nyuma. Kuna uwezekano utakubaliana na hali ulio kwa sasa hivi, lakini leo hii nakuja kuzungumza na wewe. Nataka kuzungumza nawe kwamba Mungu hakukuumba ili ukwame maishani, ili ukuwe mtu na ambaye hauna mbele wala nyuma. Mungu hakukuumba ukae hivyo, na ndiposa jioni ya leo anakuambia hivi, tazama ninafanya jambo jipya. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu alirudi nyuma, ndio akaondoka katika uhusiano na Mungu, lakini Mungu kwa upendo wake kwa mwanadamu akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje duniani arejeshe ule uhusiano. Kumaanisha si furaha ya Mungu wakati tunaishi katika maisha na ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, wakati na ambapo tunaishi maisha na ambayo Mungu afurahi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama alimtoa mwanawe wa pekee aje afe kwa ajili yangu mimi na wewe, nini hilo na ambalo yeye hawezi kufanya kwa minajili ya mwanadamu? Maisha yako au kuumbwa ukae hapo ulipo, ni wakati umefika na ushike neno la Mungu na usimame na utangaze, useme ya kwamba Mungu anafanya jambo jipya maishani mwangu. Ndiyo, Mungu anafanya njia kwenye jangwa. Ndiyo, niko jangwani, mambo yanaonekana yamefifia kabisa, mambo yanaonekana hakuna mbele wala nyuma, hakuna mwanga unaoonekana, lakini Mungu anasema hivi, tazama ninafanya jambo jipya maishani. Mungu hakukuumba ukwame katika maisha. Mungu hakutaka mwanadamu waangamie na akamtoa mwanawe wa pekee. Vivyo hivyo hataki uendelee kusumbuka, anataka tu umtazamie yeye, yeye akuje, yeye umtazamie na umwaminie maisha yako, na ili akuonyeshe, ili hiyo kazi umepoteza, anataka kukuonyesha. Nataka ujue you can survive bila hiyo salary kwa miezi 6. Watoto wako watakula, watasoma, na ili ujue kunitegemea mimi, kwa sababu ninafanya jambo jipya katika maisha yako. Na Mungu anapofanya jambo jipya katika maisha yako, lazima akupitishe eneo na ambapo utasema kweli ni Mungu. Ninakula Mungu, ninaishi Mungu, ninalipa rent Mungu, watoto wangu wanasoma Mungu. Yaani unapotazama unaona Mungu, kwa sababu unajua mahala amekutoa. Na ndiposa nakuambia nitumainie mimi, usiyakumbuke yale ya zamani wala usiyatafakari. Mimi Mungu ninatenda jambo jipya. Ndiyo umepitia hiyo hali ngumu, lakini sasa ninataka kukuinua. Ndiyo umeishi bila kazi, nimekuvisha nikakulisha na pia nikakulipia hiyo rent kama Mungu. Nataka nifanye jambo jipya katika maisha yako. Mungu ako na nafasi mpya kwa ajili yako wewe msikilizaji. Mungu wako na mahusiano mapya. Ndiyo umevunjwa moyo, uko na vidonda katika moyo, Mungu ako na uhusiano mpya kwa ajili yako. Mungu atakubariki wewe. Mungu anachotaka ni wewe uinue imani yako. Kwa sababu gani? Ni Mungu na ambaye akisema ninatenda jambo jipya ni neno lake na analifuatilia na kulitenda. Angalia pale anavyosema, anasema hivi, wanyama wa kondeni wataniheshimu, Mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani. Kama wanyama watamuheshimu, sisi kama wanadamu tutamuheshimu zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefanya njia pasipokuwa na njia, kwa sababu amekuja kwa wakati wake, kwa sababu umemtegemea yeye na hajakuaibisha. Anasema hivi, na mito nyikani ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. Yaani Mungu yu tayari kukunywesha wewe. Mungu yu tayari kukusaidia katika hiyo hali. Ni wewe kumtumainia. Wana wa Israeli walipotoka Misri, walitoka kwa sababu Mungu amewaokoa na walimtumainia. Pale njiani walilishwa na mana, pale njiani maji yalitoka kwenye mwamba, kwa sababu walimtumainia, kwa sababu walikuwa wateule wa Mungu. Nasi tuko katika kile kizazi cha uteule wa Mungu, tulinunuliwa na tukaingia pale. Mbona uendelee kutaabika? Si umruhusu huyu Mungu, maana wewe ni mtu mteule, maana wewe ni mtu Mungu amemuita. Angalia hapa unaposoma Isaiah 48 mstari wa 6, umesikia haya, tazama haya yote, nanyi je, hamyajahubiri? Nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huu, naam, mambo yaliyofichwa usiyoyajua. Na kwa sababu ukiyajua Mungu hatapokea utukufu. Anakuletea mambo na ambayo haukutarajia, analeta usaidizi kupitia watu na ambao wewe mwenyewe haukutarajia. Angalia mstari wa 7, yameumbwa sasa, ni mambo mapya, haya mambo haijawahi onekana tena, wala si tokeo zamani, na kabla ya siku hii ya leo hukusikia habari yake. Usije ukasema tazama niliyajua. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anataka kupokea utukufu, kwa sababu Mungu anataka kuonekana ni Mungu asiyewapuuza wateule wake. Ni wewe kumwaminia. Angalia pale tuliposoma juu mstari wa 21 katika Isaiah pale 43 mstari wa 21 anasema, watu wale niliojiumbia nafsini yangu ili wazitangaze sifa zangu. Sifa za Mungu zinatangazwa wakati Mungu anakuja na anatimiza hilo hitaji lako, na pale ndiposa utakaposimama na useme Mungu ndiye ametenda. Jioni ya leo usikufe moyo. Jioni ya leo Mungu anatenda jambo jipya katika maisha yako. Haijalishi nini umepitia. Ndio moyo umevunjika, ndio umepoteza matumaini maishani, lakini Mungu anakuambia tazama, ninafanya jambo jipya katika maisha yako. Nitegemee mimi na unitumainie mimi, litii neno langu na kisha mengine niachie. Wana wa Israeli walimtegemea Mungu na hakuwaaibisha, licha kwamba alikuwa anapungukiwa vile sisi hupungukiwa na tunaondoka katika njia za Mungu, bado Mungu hakuwaacha. Anawaletea mana, anawaletea maji kutoka kwenye mwamba. Wewe si ni wa muhimu zaidi ya ndege wa angani? Mungu anawalisha, anawavisha, na wao kila siku wanamsifu. Na anasema watu wale niliojiumbia nafsini yangu ili wazitangaze sifa zangu. Watazitangaza sifa za Mungu na wewe utazitangaza sifa za Mungu wakati hilo jambo jipya litatendwa katika maisha yako naye huyu Mwenyezi Mungu. Hiyo nafasi mpya ya kazi, hiyo biashara mpya, unapata mahusiano mapya na Mungu ataenda kujitukuza, na Mungu ataenda kujitangazia sifa kupitia watu na ambao amejiumbia yeye mwenyewe. Wewe umeumbwa kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili yako. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu, mtumainie yeye, kisha mengine muachie. Barikiwa. Baba, ninakushukuru na ninakuheshimu jioni ya leo, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante na hata kwa nafasi na ambayo umeweza kutupa Mungu wetu, na hata kukututia moyo, kutupea matumaini kwamba tusiyakumbuke ya zamani, tutazame kwamba unatenda jambo jipya. Unatuambia kwamba hata lilo gumu namna gani, unatuambia unatengeza njia jangwani, unatoa maji, mito ya maji nyikani, kumaanisha hakuna lolote litakushinda mfalme wetu. Ni asante. Pokea utukufu na heshima ukiwa katika kiti chako cha enzi. Tuwezeshe kuweka matumaini yetu kwako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Subscribe kwa YouTube channel yangu Benson Mwanza, na kila wakati utakuwa unalipata ili neno. Barikiwa zaidi.